Kunta ni moja ya wachezaji kutoka Bad Nation na leo ameondoka na ushindi wa magoli 4-1. My brother, mambo vipi?
Thank you bro.
Hongera kwa ushindi.
Niko poa sana.
Mlikuwa mnajua kwamba leo mnaondoka na ushindi au ndio ile bahati nasibu?
Tulijipanga, yani sisi tulisema tuna target ya timu ni kwamba tunashinda mechi ya kwanza, tunashinda mechi ya pili, tunajihakikishia nafasi ya ushindi and then hapo sasa tunaanza kushebua.
Okay.
Yeah.
Leo kiukweli nimetazama mechi, lakini pia mashabiki nje walikuwa wanasema leo Bad Nation ameingiza ndondo kwanza, alafu wale superstars wakina nyie mkaingia mwishoni. Ni kwamba mlikuwa mnajiamini au ni nini?
Sisi timu yetu ina categories. Sisi sio wachezaji. Sisi sio wachezaji kabisa. Tunacheza tu for fun. Hatuwezi kucheza mashindano. Kwa kuna watu ambao tumewaandaa kwa sababu ya kucheza mashindano. Kwa katika wale watu 10 tuna watu 7 na tuna watu 3 ambao ni celebrity.
Okay.
So si wakimaliza hao kutufanyia kazi ambayo tunaitaka, sisi tunaingia kazi yetu ni yeah.
Okay, ni kugusagusa. Sawa, kabla mechi kuanza pale naona mmewekwa kwanza pembeni mkawa mnapewa maneno Engineer Hersi, Ali Kamwe, Ricardo Momo. Nini ambacho kwa anazungumza?
Walikuwa wanawapa hamasa na kutoa kusema kwamba mechi inahitaji nini, tunatakiwa tufanye nini, kwa nini tuko hapa. Kwa hizo ilikuwa ni hamasa tu ya nomo.
Okay.
Yeah.
Kiukweli kadri ambavyo mashindano yanazidi kuendelea ndivyo ambavyo naona ugumu wa mashindano unavyozidi kukua. Ukitazama timu zinajipanga kiukweli. Harmonize ameshtua sana alipoingiza kikosi cha Yanga ndani, mwe tukasema oho, kina Bad Nation yuko vipi, wataanza kuogopa na nini. Harmonize na timu yake si moja timu ambayo mnahofia labda kwa namna moja ama nyingine.
Yaani sisi hata tuletee Barcelona tumejipanga kushinda hii. Na motisha kubwa ambayo inatufanya tuweze kuongeza nguvu ni kwa sababu ya ile bango la goli la mama. Yaani ile bango lilivyowekwa ndio inatufanya sisi tuongeze morali. So make sure unakuja mapema, una energy, umepoa, unasubiria kuangalia matokeo.
Okay.
Lile goli la mama sisi tutaondoka pale na hela nyingi sana.
Okay.
Kama leo mtu kapigwa, nikipiga toto ile nomo kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo. Sawa, kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo hamna mtu yoyote ambaye kachukua goli nyingi kuliko sisi. Tuna goli 8 mpaka sasa hivi.
Neno moja kwa Alikiba na timu yake ambayo imetoka.
Hawawezi kushindana sisi.
Miongoni mwa watu ambao wamefika hapa Mikocheni kwenye dabi nzito pamoja na Mushizo. Baba ni aje?
Noma sana, unyama sana.
Mbona na masuala ya kufunga mwanangu. Unaona sio kitoto nini juu mpaka chini. Meneja yuko wapi?
Ah, meneja yupo. Eh,
Wewe timu gani?
kwenye nini sasa hapa leo au
Kwenye hii dabi hapa. Yeah, kwenye hii dabi nzima. Unaona wewe uko upande kwa Lamata, kwa Alikiba, kwa Harmonize, uko upande nani kwako?
na mi wote hao ni mabraza, mi hao wote ni wanangu.
Nani mwanao sana?
Yes, yeah, tuna support kitu kizuri kwa sababu ningeingiza timu yangu ningesema nina timu yangu, lakini hao wote mi ni mabraza, yeah.
Labda tutegemee nao mwakani kuja na timu yako kaianzisha hapo, labda kwa upande wa Singeli, maana tunaona watu wa Singeli walikuwa na timu yao kama ukilinganisha watu wa Bongo Flava.
Watu wa Singeli ipo ya Show Mwamba, lakini nadhani kikosi chao kidogo kinalegalega, lakini kwa mwakani lazima ataleta timu hatari. Yaani hiyo timu itakuwa timu hatarishi, sio mchezo mzee wangu. Yeah.
Okay, so maoni yako ni yapi?
Hii naweza kuita dabi au ni nini? Naweza kuita ni kombe au ni ligi, yes.
Ni ligi tu, ni ligi eh.
Hii ni, yes, hili ni ligi nzuri kwa sababu ukiangalia ni ligi ambayo limekusanya watu wengi sana. Yaani hapo ukiangalia ni watu wametokea sehemu mbalimbali katika mwezi huu mtukufu. Kwa hiyo mtu alioanzisha my brother Alikiba, yes, kwa ajili ya Samia Cup ni kitu kikubwa sana alichokifanya. Yes. Na appreciate sana.
Nilitegemea utakuwa kwenye moja ya timu mchezaji labda na nini au kucheki au kiwango chako
Mimi
Kama alivyo mwanao eh.
akijawagusa.
kaka, mimi bwana katika michongo ya mpira mimi mtu mbaya kabisa. Yaani usije ukasubutu kunichezesha namba 7, namba 9, Samu anajua huyo hapo. Ni mtu hatari kabisa. Sema ndio hivyo tu, sijataka kunini kujiunga, lakini mimi ni mtu hatari kwa sababu nataka mimi nilete timu yangu. Kwa sababu mimi nikikaa kwenye timu lazima nichukue cheo cha ukapteni. Si unajua kwa sababu jinsi gani nilivyokuwa mtamu kwenye michezo fulani hivi, si unajua? Yeah.
Ni timu gani uko unashabikia?
Kwa hapa? Kwa leo Bad Nation.
Okay. Ila kwa siku zote ni hivi.
Yeah, kwa leo Bad Nation. Mi bwana, mi yote itakayoshinda niko nao.
Okay.
Yeah.
Harmonize ni moja ya timu ambayo inaogopewa sana kwa sababu ana kikosi, ana wachezaji kutoka Yanga kina Baleke, wakina Aziz Ki. Kwa namna ambavyo unavyoona michuano hii, Harmonize na timu yake atatoboa au unaliona kombe linaenda kwake pia?
Siwezi kusema lakini kwa sababu huwezi jua. Siwezi kusema, lakini yeye kwa timu yake ni timu nzuri na tumeona mechi iliyotoka wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo lakini pia leo kwenyewe leo pia kuna timu Bad Nation pia wamefanya vizuri pia. Wameshinda ngapi? 6 ngapi?
4-4.
4-4 wametoka?
Wametoka 4-1.
4-1, si umeona wamefanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia matokeo ya leo na matokeo ya timu ya Konde yanafanana, si ndio? Kwa hiyo ubora wa wachezaji haijalishi.
Chochote kinaweza kikatokea uwanjani. Yeah.
Mapema sana Alikiba timu yake imeshatolewa. Neno moja kwake.
Huyo King bwana, huwezi jua. Yeah.
Ameshatoka na timu yake, ni kwamba uwezo ulikuwa ni mdogo ni vipi?
Mimi nadhani labda wachezaji hawakujipanga, yes, lakini umeona jinsi gani Konde Gang, unajua harmonize unajua amekuja kushtua watu kwa sababu kikosi chake kilikuwa kiko serious sana. Watu jamani, huyu brother mbona kama yuko serious. Labda watu wengine labda walichukua labda sisi kwa sababu ni labda ni Kings basi tutakuwepo Kings tu, lakini kuna watu kama Konde Gang wameleta watu kutoka kwenye timu nyingine, kwa hiyo yeah, hata hao timu ya King pia wamejitahidi pia.
Okay.
Hawajashinda hata mechi moja.
Wameshinda.
Wamejitahidi. Labda nadhani labda ni kwa msimu ujao wawe serious zaidi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Asante sana my brother.
Pamoja sana.